Rahisi kinywa kujawa na lawama tele, yani mambo yanayoonekana hayaendi. Ni ajabu sana kona moyo unahangaika, ajabu sana moyo unapoonesha mashaka ya kuwa japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na wafu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda na wafu. Hey, kumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo
Aya, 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 amazing sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Eh bana, kama tumemsikia huyu hapa ni Nandy namba 2, tumekuja kumpata Nandy wa Uvira. Huyu ni Nandy kabisa, pamoja kwamba hawajafanana sana, unajua Nandy vile ameshajipata. Hata vile ukiangalia fresh Nandy mwenyewe vile wa zamani vile alikuwa na mwili kama huu, muonekano kama huu. Takuachia picha yake hapo umuone kama jinsi Nandy alivyokuwaga kama huyu hapa. Sema tu hela tu zimeshamweka tu libonge, lakini alikuwa kama huyu. Nandy vile ameshapata pacha wake. Itokee leo hii umekutana na Nandy, maana umesha perform wimbo wake hapo, amekucheki fresh, amesema bana, nataka vile nikamuone huyu nanili Joyce aje. Umekutana na Nandy leo hii kwa bahati nzuri, Nandy huyu hapa, kipi ambacho unaweza ukamwambia Nandy?
Naweza nikamwambia ni yeye mwenyewe ajisikie sasa, ajisikie man. Nampendaga sana.
Unampendaga Nandy sana?
Sana, nampendaga sana, huwa anifurahisha sana.
Okay. Sasa kipi ambacho ulichokionaga kwa Nandy na kikakufurahisha ukasema ah, mimi Nandy nampendaga? Maana kwa kumpenda mtu lazima uone kitu fulani kwake ili kwamba useme ah, mimi nampendaga mtu fulani. Kipi ambacho ulichovutiwaga kwa yeye Nandy?
Nimevutiwaga na sauti yake pia na huduma yake na kisha anakuwa kama perform souvent ma chanson zake zote zenye anaimbaga.
Okay, sawa tutaelewa hapo. Ah, unapendaga jinsi anavyokuwa anaimbaga. Sasa yeye yule vile ni msanii ambaye anaichanganya gospel, anachanganya na bongo flava, lakini umempenda kwa sababu ni mtu ambaye anaimbaga vizuri. Basi fresh, haina baya lolote vile. Huyu ni Joyce hapa Gaza. Nani?
Aza.
Eh, Joyce Aza. Sije kataja jina ambalo alipo. Anampendaga Nandy na Nandy popote ulipo bana, umempata mtu hapa. Kwa hiyo ni wewe mwenzio hapa Nandy namba 2. Anajiita ni Joyce, ila mimi kwangu hivyo naweza nikasema Nandy. Nandy. Sieti. Ah, mbali na ndoto ya kuwa mwanamuziki, mbali na ndoto ya uimbaji, una ndoto gani nyingine tofauti na uimbaji? Unaweza kuwa na ndoto una nyingine nini? Kipi hapo cha kutazama? Labda hapo unaweza hapo ukang'ang'ania uimbaji, uimbaji, mwisho wa siku uimbaji wenyewe vile umefeli. Mbali na uimbaji, una ndoto gani nyingine katika maisha yako?
Ndoto nyingine naweza nikafanya biashara. Huko kwetu Suva tunazoea kuongea madepo, kuzisha vitu ndani vya vile juendeleshe maisha mbele.
Yaani mbali na uimbaji unatazamia kufanya biashara hapo baadaye kama Mungu atakuwa amesaidia.
Yeah, nipatia pato.
Yeah, akikupa pato. Sasa kama kuna jamaa ambaye vile amekuona amesema hii piece imetulia, maybe kama jinsi amekuona amekufurahia, amesema hii piece imetulia, anataka vile akakuweke ndani maybe kwenye maisha ya ndoa. Haujafikiria maisha ya ndoa sasa hivi?
Ndio, naweza nikaolewa, naweza nikaolewa, lakini ilifaa jue kwanza objective yangu ni nini, natakaga nini. Yeye tu.
Okay. Mmeshamsikia Joyce hapa, au labda tumuite Nandy namba 2 hapa. Amesema wakumoa aje tu, ila akiwa ndani mwako sasa usimbanie huduma yake ya uimbaji, seti.
Yeah.
Usimbanie huduma yake ya uimbaji, utakuwa umemuoa, lakini peleka na maono yake ya kuwa mwimbaji mkubwa hapo kesho. Utamweka ndani, ila uwe sasa tena vile ni manager wake vile wa kummanage kuhusiana na masuala fulani fulani hivi, aingie studio nini, unaangalia mambo mengine. Sasa na kuna wadada wengi ambao ni wa miaka yako, ni wa rika yako, yani ila sasa wao wenyewe sasa hivi ni watu ambao wapo baa huu muda hivi wanakunywa pombe, wengine wanafanya vile ni malaya nini, ukaba huko mbali na mbali huku. Sasa wewe bado unajikita kwenye mambo vile ya dini na unamtafuta muumba wako. Labda wadada wenye vimo kama na wewe unawashauri nini wadada wenye rika yako ambao wapo kwenye anasa ya dunia, wewe umeamua vile ni kumkimbilia Mwenyezi Mungu, unawashauri nini?
Nawashauria tu waache, kwa sababu kwa Yesu kuko vyote. Vile vitu viko nafanya ni maaccessoire zile. Juu muda wote wanaweza fanya vile, wanajiridhisha mwili, lakini apres vile batatoka tu wanarudia kwa manyumba tena, Maisha ni yale yale, haisogei mbele, pahali ya kuingiza wanapoteza sana.
Okay. Amesema huyo eti nini? Kwa Yesu kila kitu kipo. Sasa wale nao ni watu ambao vile wanaopiga bia sana. Amesema kwa Yesu kila kitu kipo, wamrudie Yesu watakuta kila kitu kipo. Je, kwa Yesu na bia zipo, watazipata kweli?
Kwa Yesu kuko vyote, kwa maana utabadilikiwa kwanza kimwili na kiroho, utabadilishwa vile vyote na utakuwa bien fasi watu utaweza tembea, unapata heshima yenyewe ukuwa unatarajia kama watakupatia heshima, na pia unaweza tembea fasi kwenyewe wewe ungetarajia kufika, kwa sababu kuna wale wenyewe wanaenda sufana mwana atanisaidia kuingia mndoto zangu na nataka mie kuingia ndani kote ko nitaenda, ni Mungu ndo.
Yes. Ha, Mwana Abedi TV umelisikia. Afu hana gita, hajahama key, bado yupo kwenye key. So wengine kuimba mpaka niwe na gita hapa ilikuwa message katoka key. Ah, wewe bado. Ila huyu hapa amelipiga bila gita, bila biti, amefuata key vizuri. Mesha hiyo, anaomba tu ni support yenu. Na mpaka sasa hivi tunamsikia jinsi alivyoimba. Yani hapo baadaye maybe ukipata mtu wa kukumanage, mtu amesema bana, nataka nikakubebe kwa sababu amekusikia Mwana Abedi TV na yote yule ameshasikia sauti yako, anataka sasa akubebe nini? Wazazi watakubali utoke kweli?
Ah, wazazi watakubali kabisa, wako rahisi kwa sababu wanapendaga sana niendelee katika muziki, mtumikie Mungu. Mimi hapana muziki ya kisanii, muziki ya Mungu sana mimi napendaga.
Ah, okay, sawa. Kukitokea management yoyote ile ya nchi yoyote ile, kama ni Dar es Salaam ataenda, yaani popote pale, kama sijui ni Malawi wapi, popote pale ataenda, wazazi wake wako free, wameshaga ni mruhusu aingie kwenye kazi yake ya muziki. And ebani, bado tupo naye hapa, ameitwa ni Joyeux Aza, ndo amesema Joyeux Aza anataka management. Tumemsikia jinsi ameimba, akina Kalambai popote mlipo, na wale wengine ndo wanane wa Debora, leteni na nili huko, ndo nini ile Majabu Talent. Kuna vipaji ambavyo vipo mitaani, hata kule BSS wale wakina Madam Rita Estokiz, kuna vipaji vipo huko, so mnabaki baki kule tu na nili Dar es Salaam kule, hata huku Uva Classic Congo, huku DRC kuna vipaji ambavyo vimekaa vimelala huko. Kwa hiyo ni nyie tu ni kuinua tu ni vijana wetu. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani, vitu vingine vipati sehemu yoyote ile.